Sana TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nilikuwa namwambia Sheikh Kiungiza hapa yale maneno ya kielimu yanasema khairul kalami ma qalla wa dal, bora ya maneno yote ni yale ambayo yamekuwa ni machache lakini yamefahamisha maana. Nikasema nyadhi zikiwa nyingi pia tunawachanganya watu. Mimi na hakika kwa mashekhe zangu hawa ambao tumewapa nafasi ya kuzungumza, itakuwa mkusanyiko huu tumeweza kufaidika zaidi. Alikuwa Sheikh Athman Maalim hapa, wote mnamjua jinsi alivyo hodari katika kuzungumza, itakuwa tumefaidika na baada yake. Nilikuwa bado sijaingia, lakini najua hakuna shaka itakuwa ni mada mufida ambayo inatakiwa ikafanyiwe kazi. Lakini pia katika ratiba ya Sheikh Kiungiza hapa nimemwona Sheikh Yusuf Kidago ambaye na yeye ametoa mada yake katika mkusanyiko huu mkubwa. Hapana shaka kwamba mada yake itakuwa ni zawadi kwetu sisi katika siku hii ya mkusanyiko huu mkubwa, katika siku hii ya Arafa na katika maeneo haya matukufu. Lakini nimeonyeshwa ratiba, kuna Sheikh Maulidi
Maulidi Mkumilwa,
Mkumilwa, naye ni hodari wa kuzungumza, atakuwa ametupa faida kubwa katika mkusanyiko huu wa leo.
pia Sheikh Hassan sijui
Alafu na Sheikh mwingine naye pia
Sheikh Hassan Hassan Muhammadain
Hassan Muhammadain, itabidi tumuone huyo, kwa nini ameitwa Muhammadain?
ametoka.
Sina shaka kwamba mashallah mashallah, namjua.
Sheikh Hassan yule pale.
Ijlis. Basi sina shaka tumefaidika sana, tumepata mengi ambayo kwa kawaida tunaweza tukasema mkusanyiko wa mwaka huu katika mawanja haya umekuwa mkusanyiko mkubwa, na tumepata na wanazuoni wakubwa vijana ambao wamezungumza vizuri. Na hapa ametoka punde tu Sheikh Hassan Saidi Chizenga, na yeye amekuja kuhitimisha mazungumzo ya mkusanyiko huu wa leo. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Kinachotakiwa sisi mahujaji tuliobahatika kuja mwaka huu kutekeleza ibada ya hija, kwanza tufanye tathmini. Tufanye tathmini kwa kuwa tumeacha mambo mengi nyumbani mazuri makubwa. Kila mmoja katika sisi ana shughuli zake, ana mambo yake, ana mambo pia yanamsumbua, ana mambo yamembana, lakini ameweza kujidadavua na kuona atengeneze safari ya kuja kutekeleza ibada hii ya hija katika mji huu wa Makka na Madina kwa wale walioanza na wale watakaokwenda baadaye. Na leo tuko katika siku kubwa, sina shaka imezungumzwa na mashekhe sana katika mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba alhajju Arafa. Kwa hiyo nifanye tathmini, kwa nini uache mali zako, uache mambo yako uje hapa, alafu ifikie warudi nyumbani huna chochote ulichopata, yamepomoka Matendo yako yote uliyofanya, hija yako imeharibika kwa sababu umekuja huku, mashekhe wamekufundisha adabu za kuhiji, sharti za kuhiji, namna ya kufanya mambo yaliyo wajibu, mambo ambayo ni nguzo, sunna. Umefundishwa mambo mengi sana kipindi chote, na mafunzo hayakuanzia hapa, yameanzia nyumbani. Kila taasisi ilifanya kitu kinachoitwa semina kwa ajili ya kuwafundisha mahujaji na kuwaweka tayari kwamba watakapokuja huku watakutana na 1, 2, 3, 4, 5 wa halumma jarra. Sasa wewe uje huku kisha uiharibu mwenyewe, yani waja kutoka nyumbani kwa ajili ya kuiharibu hija, itakuwa ni jambo la miujiza. Kuna mambo umekataza usiyafanye, usisukumane na mtu, usikutukanane na mtu, usiwe na lugha chafu. Jenga mapenzi baina yako na baina ya haji mwenzako. Lakini wewe unakuja kuiharibu hija yako huku huku. Tuelewe kama walivyozungumza mashekhe waliotangulia kwamba hija kitu kikubwa sana ni kuja kujitengeneza. Mtu anakuja kujitengeneza katika umri wake kupitia ibada ya hija. Ibada ya hija imekusanya nguzo zote tano. Ibada ya hija kuna shahada mbili, ibada ya hija kuna swala, ibada ya hija kuna zaka, ibada ya hija kuna saum. Yale uliyoyasoma vizuri katika masuala ya shahada mbili na yale uliyoyaelewa wewe katika swala tano almafrudha, na yale ambayo unayafahamu wewe katika masuala ya zaka, na yale unayoyajua wewe katika masuala ya saum, yote yamekusanywa na ibada hii ya hija. Kwa hiyo lazima ufanye tathmini kwamba sasa ndio nimekuja kuukamilisha Uislamu. Hii nguzo ya tano hapa umekuja kuukamilisha Uislamu. Sasa kama umekuja kuukamilisha Uislamu, maana yake unatakiwa uwe tayari umeshafanya tathmini ya maisha yako na uhai wako na amali zako na ibada zako, kwamba sio vitu vya kufanyiwa mchezo vikaharibiwa hivi hivi. Ndio maana siku hii ya leo ni siku kubwa, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza sana. Nilisikia katika mada iliyozungumzwa ni khutba ya mwisho ya Mtume katika Hijjatul Wadaa, nadhani imetolewa hapa. Kwa hiyo Dhuyufur Rahman, lazima tuelewe kwamba tunatakiwa tuonekane tumebadilika baada ya kurudi nyumbani. Sio yule Abubakari alikuwa anaonekana kule Tanzania baada ya kurudi, ionekane athari ya hija katika kila jambo ukifanya, lazima athari yake ipatikane. Hata ukiwa tajiri, lazima ile neema ya utajiri ionekane. Kama wewe ni tajiri halafu neema ya utajiri haionekani, wewe si chochote, ni upuzi mtupu. Lazima athari ya neema ulionayo ionekane. Sasa nyinyi mmepata neema ya kuwa mmeteuliwa, mmechaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika watu milioni 61, labda Waislamu milioni 40, ikawa wewe umechaguliwa kuja kuhudhuria katika mwanja haya, alafu unarudi kuliko ulivyokuwa umekuja. Maana bora ungebaki kuliko kuja, kwa sababu huku ukifanya jema linakuwa mara nyingi sana unapata thawabu zake. Kadhalika ukifanya baya linakuwa ni baya zaidi. Kwa hiyo zile amali zote tulizozifanya na nyazi zote tulizoambiwa, maana yake ni kutaka kujifunza. Tujifunze subira, afu kukaa tayari kupokea. Uislamu unatakiwa ukae tayari kupokea. Mmeelezwa hapa kisa cha Nabiiullah Ibrahim na Ismail. Yale yote yale ni utayari wa kupokea. Unaloambiwa na Mungu ndio hilo hilo, hutakiwi kuuliza tena. Ulioelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio hilo hilo. Kisa cha Nabiullah Ismail, mama yake Hajar, mambo yale ya Safa na Marwa na nini, washekhe wameyazungumza pale. Ninapotaka kueleza mimi ni wewe uchukue nafasi ya kwamba unafundishwa kupokea. Unafundishwa kwamba jambo ukiambiwa unatakiwa ulipokee na ufanyie kazi, na hutakiwi tena kuuliza uliza, kwa sababu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha. Lao ingekuwa kuna haja ya kuuliza uliza, hakuna jambo gumu kama kisa Nabiullah Ibrahim na Ismail. Kwa hiyo mimi nataka kuwatayarisha tu Waislamu, mahujaji, wageni wa Mungu, kwamba tuwe tayari kupokea. Tukiamrishwa na Mungu ni hivyo hivyo. Mashekhe wakitueleza tupokee, maana wao ndio wanaosimamia dini ya Mungu katika ardhi. Tuwe tayari na kila jambo ambalo linaweza likakukuta. Hata kama kuna jambo baya litakukuta, uwe tayari kulipokea, usione kwamba kuna tabu. Kila jambo ulikubali kwamba hili jambo limetokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ile nguzo ya sita ya imani inayosema kuamini qadar. Ni kuwekwa utayari wa kuweza kupokea jambo lolote. Likija la kheri unapokea, likija baya unapokea, ujifunze. Sasa ibada hii ya hija imekusanya mambo hayo yote. Jana mlisikia kijana wangu Othman Zuberi kule, nilimpa nafasi azungumze kule kwenye mahema Mina. Yeye alisimama sana na masuala haya, akazungumza sana ule utayari wa kupokea. Kwa hiyo tuwe tayari Waislamu kupokea na tujihesabu kwamba sisi tumeneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neema kubwa. Kwa kule ndani ya watu labda Waislamu milioni 40 kwa mfano, alafu na wewe ukafanywa ni mmoja katika walioweza kuhudhuria hapa. Ndani ya mamilioni milioni 2 na kitu watakaokuwa wamehudhuria katika ibada ya hija, na wewe ni mmoja katika wale. Hili jambo kubwa sana natakiwa ulifikirie. Ni wangapi wana hamu ya kuja hawakuweza kuja? Ni wangapi walikuwa wanataka waje lakini safari yao Mwenyezi Mungu akaikatisha wakaondoka duniani? Ni wangapi wamefika kabisa katika mawanja haya lakini hawakuweza kuhiji? Mwenyezi Mungu akawakhtari. Lakini wewe mpaka unafika siku hii ya leo ambayo ndio siku kubwa, Mwenyezi Mungu amekupa neema hii ya alwuqufu bi Arafa, kuhudhuria Arafa hapa, na baada ya muda fulani mbele huko tutasimama kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima uthamini kwamba huu ni wakati wako ambao Mungu amekupa, ni wakati wa neema. Lazima usitoe nafasi yoyote, usitoe nafasi yoyote. Hata jana tulikuwa tunaeleza mambo yaliyo haramu kuyafanya, lakini tukafika mahala kwamba pia ukiwa una nafasi usiziache nyakati zako zikapita bure. Kule kuupoteza wakati kipindi hiki ni jambo baya. Lazima kila wakati ulionao hapa, kila punzi ulionayo itumie. Faman tafuthu sa'atun fi umrihi takun alayhi hasratun fi qabrihi. Muda mdogo, kipindi kidogo tu, saa moja au wakati mdogo tu, ukikupita hukufanyia kazi, utakwenda kujuta siku ya Kiyama, au utaanza kujuta katika kabri yako juu ya mambo ambayo ungeona ungeyafanya zaidi. Kwa sababu hata watu wa peponi, kwa kule kuingia kwa peponi, ni kitu gani kinachowasikitisha? Alikuwa anaulizwa Mtume, asema watasikitikia saa ambayo imepita hawakuifanyia kazi. Kuna muda wanausikitikia ambao umewapita hawakufanyia kazi. Lau ule wakati wangeufanyia kazi, pamoja na kwamba wako peponi, lakini daraja yao ya peponi ingekuwa ni kubwa zaidi. Sasa hii ni nafasi ambayo tumeipata, tuitumie vizuri na tubadilike. Mimi nilikuwa na slogan yangu, labda mtakuwa wengine mmesikia, wengine hamjasikia, inayosema jitambue, badilika, wacha mazoea. Jitambue. Mtu ukiwa na ilmu ya kujitambua, wewe ni mtu mkubwa sana, ni mtu mkubwa sana. Na ukiwa na ilmu ya kubadilika, basi wewe ni mtu mkubwa sana. Na ukiwa na ilmu au uelewa wa kuacha mambo uliyoyazoea ukabadilika ukaja katika sura nyingine, ndio hili ambalo tunatakiwa sisi tulifanye. Yale mazoea yetu tuliyokuwa nayo kule nyumbani, sasa hija imetufundisha, hija imetutakasha, hija imetutaharisha. Tunarudi hali ya kuwa tumebadilika na tumeacha mazoea yao, mpaka hata ukipita mahala aseme mtu ambaye yuko kule nyumbani, yule bwana hija imembadilisha sana, yule alikuwa hayuko vile, yule kabadilishwa sana hija. Hija ni kitu kizuri, anahamasika hata mtu mwingine kuja hija, kwa sababu hija imekubadilisha. Na ndio madhumuni makubwa na makusudio makubwa na falsafa kubwa ya hija. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu watakaokuwa wametakasika. Jingine, haya mawanja si mawanja ya kuyaacha bure. Sisi tuna shida mbalimbali, sisi tuna matatizo mbalimbali.
Wallahi billahi tallah, hawezi akatokea mtu hapa akanambia mimi sina shida yote maskini. Mimi nimekuja tu lakini sina shida yote. Haitatokea kwamba mtu ataweza kusimama hapa leo alafu akawa na ujasiri akasema mimi mwenyewe sina shida, nimekuja tu kwa ajili ya ibada lakini sina shida yote kule nyumbani. Haitokei. Haiwezekani. Shida ni nyingi sana, zako mwenyewe binafsi, za familia yako, za jamaa zako, za marafiki zako, za ndugu zako mbalimbali, za Waislamu wenzako, ni shida zote. Kwa hiyo hapa ndio mahala pa kumlilia Mungu zile shida ziondoke. Mashekhe wamesema sana hapo, sitaki kusimama. Mimi nagusa kusukuma sukuma tu ili baada ya hapa kila mmoja awe na ile hamasa na ari ya kumuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna jambo ukawa umemuomba Mungu ikawa huwezi kuitikiwa. Moja ya sharti ya huku katika mawanja haya ni kumuomba Mungu afu wewe uwe na yakini kwamba Mungu atakuitikia. Hawezi kukurusha tupu katika kiwanja hiki umemuomba Mungu afu ruka tupu. Haiwezekani hata siku moja. Haiwezekani. Na ikiwa umeruka tupu, rudi kwenye nafsi yako, umefanya tathmini vizuri. Ile hija ni ile hija inayokubalika, inaitwa hajjun mabrur. Ndio vitu vya kuangalia. Lakini ikiwa una hija nzuri, una ikhlas, una khushu, umeshikamana na adabu alhajj, unashikamana na kila kitu, huwezi ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kiwanja hiki, kwa sababu kuna kiapo hiki kwamba hasimami mwenye kusimama katika kiwanja hiki akamwomba Mungu juu ya alionayo, katika makero alionayo, katika shida alizonazo, akaachwa tupu bila kuondolewa shida zake, na kwa haja alionayo Mwenyezi Mungu asimkidhie haja yake. Mwanachuoni mmoja Tajuddin Tauzari akawa anaelewa kwamba ukimkabili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya shida iliyokushika kwelikweli ukamwomba, basi Mwenyezi Mungu ataiondosha ile shida na atakupa nafasi. Akatengeneza dua yake inaitwa Al-Qasidatul Munfarija. Anaisemesha shida, asema ishtaddi azmatu tamfariji qad adhana lailuki bil balaji wa sahabul khairi lahu matar fa idha jaa al-ibanu taji wa fawaidu maulana jumalun lisuruhi al-anfusi wal muhaji. Anazungumzia habari, anaisemesha ile shida. Wewe shida, wewe umenikaza, umekazana kwangu mimi, hutaki kunitoka. Anambia kaza shida utatanzuka tu. Ishtadi azmatu tamfariji, kaza shida utatanzuka. Qad adhana lailuki bilbalaji, hakika umefahamisha usiku wako kwa kupambazuka. Yani wewe wakati wowote kama vile usiku wenye kizandindindi, lakini asubuhi lazima itokee. Asubuhi itakuja tu. Ikija asubuhi kiza kile hakipo tena, basi ndio wewe shida. Namna ulivyonibana, wewe endelea kunibana tu, lakini utatoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi naelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ana mambo mengi ya kuweza kumpa mja wake. Ndio akasema wasahabul khairi lahu matar fa idha jaa al-ibanu taji, na kiwingu cha khairi kina mvua, utakapofika wakati wake itanyesha tu ile mvua. Basi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya shida ulionayo, shida hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataiondosha. Tuna wagonjwa tuwaombee. Kuna watu wametupa salamu tuwafikishie katika mawanja haya. Tuna matatizo ya riziki, na ile la riziki Waislamu mahujaji dhuyufur Rahman, tumuombe sana Mwenyezi Mungu atupandulie riziki, kwa sababu riziki ikiwa pana tutatoa sadaka, tutaujenga Uislamu. Riziki ikiwa pana tutatoa zaka, tutaujenga Uislamu. Riziki ikiwa pana tutajenga, tutatabara mambo mengi, kujenga misikiti, kujenga madarisi, kulipa walimu. Walimu wana shida sana, walimu zetu mashekhe hao. Hawa mashekhe wana shida sana. Jamani, sisi kule Tanzania mashekhe wanapata tabu. Labda niseme kama mufti, mashekhe wanapata tabu sana. Huku mmekuona kusudia huku. Mimi naonana na viongozi, kuna naonana na mufti wa huku, naonana na nani, watoto naonana nao. Nao nafasi hiyo. Na nishaonana naye. Hata Sudaisi, rafiki yangu hasa. Kanipa vitabu chungu nzima, hutuba zake toka ameanza mpaka leo amenipa hutuba zake. Jamaa zangu. Lakini watu wanapewa mishahara mizuri, mipango mizuri, hospitali namna ya kutibiwa yeye na familia yake, gari la kutembelea, akiwa na haja ya kitabu kwa maktaba anapata ruhusa tu na kwenda kuchukua. Pesa ambazo ziko kwa ajili ya akiba kwa wageni zipo. Mashehe zetu maskini ya Mungu wapo tu, wanajitegemea wenyewe, afu anakwenda anaswalisha, wanajitegemea wenyewe. Watoto kwa wanamhangaisha, watu wanataka shule, watu wanadaiwa na nini.
Sisi Waislamu tuangalie tu hivi, wala hatuna neno. Sio watu wa mashehe zetu bwana, unajua kwa sababu kusoma kizungu wale. Jamani, mtu atasoma kila kitu. Haitoshi kwamba amesoma dini. Dini kwani sio elimu? Nini definition ya elimu ni nini? Profesa yuko pale. Definition ya elimu ni nini? Tukwambia mtu hebu elezea elimu nini? Elimu nini? Elezea. Utasema ni kizungu. Unaweza kusema hivyo. Elimu ni kukijua kitu ambacho mara ya kwanza ulikuwa ukijui. Hii mic ilikuwa huijui. Wewe unajidude tu ile. Lakini baadaye akaja mtu akwambia hii inaitwa mic na kazi yake ni kufanya sauti unayoizungumza ifike kwa watu wengine. Elimu hiyo. Sasa namna ya kufikisha, ikiwa imefikishwa kwa Kiingereza sawa, imefikishwa kwa Kiswahili sawa, imefikishwa kwa Kidigo haya, imefikishwa kwa Kizaramu sawa, imefikishwa kwa Kipemba sawa, lakini yule mtu atakuwa ameelewa kwamba hii kazi yake ni nini, inafanya kazi hii. Sasa mashehe zetu hawa tusiwadharau, kwa sababu ndio wanasimamia dini. Leo tumewatumia hapa, wametoa mawaidha na wako wengi tu, tukiwasimamisha wote itakuwa karaha, na bora ya maneno ni yale machache. Sasa mashehe lazima watazamwe. Kwetu muombe Mwenyezi Mungu riziki, atupanulie riziki zetu ili tuweze kuangalia yale mambo muhimu kwetu sisi. Jambo la muhimu sana. Hata Mtume sallam amesema watu wamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala riziki. Mtume amesema namna hiyo. Hilo la kwanza, kwa sababu haya ni mawanja tumefika, tusiachie bure. Mtu mmoja alikuwa na hali mbaya sana, alikuja mwaka fulani, mwaka 98 hivi, kuja hija mwaka 98. Akamwambia, wewe lazimiana na zile al-amakinul ijaba. Kuna amakinul ijaba, kuna zile muhala mle ambao Mwenyezi Mungu anaitikia. Moja ni siku hii ya leo ya Arafa na mawanja haya. Muombe Mwenyezi Mungu akuondoshie shida. Na ukiwa katika tawafu usitazame watu kwamba yule nani yule nani, haikuhusu. Wewe endelea na shughuli zako tu peke yako. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio unatazama watu mara zima simu. Hili jambo la simu jamani, mpaka kwenye Al-Kaaba. Jalla jalalu. Wewe unatoka nyumbani umeitazama simu mara nyingi tu, mara TikTok au mtu gani? Lakini tena waja huku kwenye ibada watazama simu katika eneo la Al-Kaaba. Yaani unafanya pale katika matawafu, unafanya tawafu pale. Ashwati saba zile. Wewe uko na simu tu, uko na simu tu. Uko itakusaidia nini? Unataka kuzungumza na Mwenyezi Mungu mahala kama pale? Mahala panahitaji unyenyekevu wa hali ya juu. Panatakiwa na khushu' ya hali ya juu. Panatakiwa utuvu wa hali ya juu. Ayukanyaga mtu, wewe ndio uanze kumuomba radhi yule mtu. Yaani umekanyagwa wewe, alafu wewe unamuomba radhi yule aliyekukanyaga. Jinsi panavyotakiwa mtu awe na tawadhu ya hali ya juu mahala kama pale. Wewe watazama simu shekhe, si utaitazama baada ya hija? Au ukiwa katika sehemu ya kupumzika utatazama? Wewe una haraka gani mpaka utazame hija? Kuna mtu gani huyo ambaye yuko katika dunia ya wapi? Hata awe Marekani awe wapi? Kwani Marekani ni patukufu kuliko hapa? Au katika nchi nyingine uko wapi ni vizuri kuliko hapa? Wewe umekuja katika sehemu takatifu, sehemu ya kujitupa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unalia na yeye. Mwenyezi Mungu anakukidhia haja zako, Mwenyezi Mungu anakuondoshia matatizo yako na kila kitu kinakaa vizuri. Hilo jambo nataka kuligusia. Lakini jingine, Waislamu tuiombee nchi amani, kwa sababu nchi ikikosa amani inakuwa hata hizi ibada zetu, hata kuja huku tusingeweza kuja. Kama nchi imechafuka tunaweza kuja huku? Hatuwezi kuja. Kwa hiyo amani ni jambo muhimu sana, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia Makureishi wamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya ibada pale katika Al-Kaaba, kwa sababu ya neema ya amani. Falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahu min ju' wa amanahu min khawf. Mwenyezi Mungu anawaamrisha Makureishi wamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya ibada katika Al-Kaaba, kumshukuru Mungu kwa neema ya kuondoshia njaa na amani. Amani ni kitu muhimu sana. Bila amani jambo lolote halina raha. Ili ujue kama amani nzuri, wewe siku moja umuone labda jibwa hivi limekaa mahala, alafu wakati unakwenda ukainama chini kuokota jiwe, lile jibwa litataharuki alitaharaki, lazima litakuwa limepata fikra kwamba nataka kupigwa nini, nataka kupigwa nini, amani hakuna nini. Kwa hiyo amani ni kitu muhimu sana. Insha Allah Taala, haya nilikuwa nataka tuyagusie kwa sababu mimi najua nyinyi mkimwomba Mwenyezi Mungu kila kitu kitakuwa kizuri. Amani ndiyo kitu kizuri. Tuiombee nchi amani, tuwaombee viongozi wetu amani, tujiombee wenyewe amani, tujiombee vile vile na mashehe zenu waombee amani, na dini ya Kiislamu tuiombee amani. Inahitaji kuombewa dini.
Usifikiri dini haiombewi. Dini inaombewa. Mwenyezi Mungu lete dini, lete amani katika dini. Wasitokee watu kuichafua dini. Inatakiwa lazima umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika upande wa dini. Vile vile ni mambo muhimu sana hayo tuyafanye leo katika viwanja hivi. Inshallah mashekhe wamezungumza sana, najua amegusia. Haya niliyozungumza ni kama salamu zangu katika siku hii ya Arafa. Na hapa pote wala msione kama mmepoteza wakati aliposimama Sheikh Athman Maalim, Sheikh Yusuf Kidago, Sheikh Maulidi kule na yule Sheikh Hassan na Hassan mwingine huyu, walipokuwa wamezungumza mawaidha, kwa wamepoteza wakati. Uko katika ibada, uko katika ibada kubwa iliyo bora kuliko kitu chochote. Bora kuliko, inashinda raka 1000 za sunna. Yaani mtu aswali swala zake za sunna 1000 pale, alafu huenda akakaa mtu kumsikiliza mwanachuoni hapa Sheikh Athman Maalim anazungumza, huyu aliyekaa kumsikiliza ambaye anajifunza mambo pale ni bora kuliko yule mwenye raka 1000, ambaye huyu atasikiliza maneno yatakwisha, atapumzika, yule raka 1000 hajamaliza, alafu si bora kuliko yale maneno. Nadhani tumeelewana vizuri. Mwenyezi Mungu atujalie na turuzuku na tuondoshie makero na turudishe nyumbani salama. Ajalie ibada yetu hii tunaifanya iende vizuri, iende kwa salama na amani. Turudi tu Muzdalifa kwa amani, turudi Mina kwa amani, tuende Jamarati tufanye kazi ile pale Jamarati kwa amani, na tufanye ibada ya tawafu ifadha na nini na mengineyo mengi kwa amani, tuchinje kwa amani, tuwe watu wa amani, tuwe na salama. Lakini baadaye Mwenyezi Mungu aturudishe makwetu Tanzania kwa amani. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa hadina ila al-haqqi wa ila siratikal mustaqim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ardud kaida a'daina fi nuhurihim washghalhum 'anna bishaghilin la yastati'una radda. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allahumma man aradana wa arada almuslimina bisu'in fashghalhu fi nafsihi wa malihi wa bali waj'al tadbirahu fi tadbiri برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة.